Lakini pia mwaka huu, mwaka mpya wa Kiislamu, tuwe na ambition, tuwe na matarajio tofauti tofauti. Huu ni mwaka 1445. Hebu tushughulike sana na tarehe yetu ya hijra. Tukitoka hapa, kila mmoja akapekue katika kama ni vitabu au Google, hata katika ma internet, angalia mwaka 1973 mwezi wa kumi, mwezi wa pili tarehe 15 ilikuwa ni sawasawa na mwezi ngapi na tarehe ngapi na mwaka gani wa Kiislamu? Maana ndo siku niliyozaliwa mimi. At least uwe unajua katika kalenda ya Kiislamu na wewe umezaliwa mwaka gani, utapata. Alafu kuanzia leo ukizaa mtoto, pamoja na kumwandikisha katika tarehe hii ya mshahara, andika pembeni ambayo ni sawasawa na mwaka 1445 mwezi wa Muharram tarehe 3 nimepata mtoto huyu. Ushughulike na tarehe yetu, kwa sababu hii ni juz'un min huwiyatina, identity yetu ya Kiislamu inafungamana na hii tarehe. Ibada zetu tunazozifanya hizo za hija, Allah aliposema wayasalunaka anil ahilla, aliambia qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Hii miezi kuandama kurudi ikawa mdau nini? Anasema ili mpate kujua nyinyi nyakati za ibada zenu za hija, ni tarehe hiyo ya hijra. Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Nyuma ya hapo alizungumza nini baada ya kukumbusha mambo yatakayokuwa siku ya Kiyama? Waja'alna al-layla wan-nahara ayatayn famahawna ayata al-layli waja'alna ayata an-nahari mubsira lita'lamu adada as-sin, mwisho wa aya, lita'lamu adada as-sinina wal-hisab waja'alna ayata an-nahari mubsira litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada as-sinina wal-hisab. Muhimu mujue hisabu, miaka, siku, sio ile January, February, March, mwezi muandamo. Lita'lamu adada as-sinina wal-hisab walladhina yutawaffawna minkum wayadharuna azwajan yatarabbasna bianfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wanaambiwa wanawake waliofiwa na waume zao wakae wajizuie, wasiolewe mpaka miezi 4 na siku 10 ipite. Miezi gani hiyo? June, Julai, August? Hapana, waangalie mwezi wa Hijri, mwezi mwandamo, ili wapate kuingia katika ibada ya eda. Kwa hiyo tarehe yetu ndiyo mafungamano na ibada zetu. Uwezi ukajipambanua ukasema huna haja nayo hii. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana wa kujua leo ni mwezi ngapi, mwezi umeandama haujaandama, tunaelekea wapi, kwa sababu mambo mengine ya ibadat yamefungamanishwa na mwezi mwandamo. Na ndipo pale ukakuta mjadala mkubwa katika ulimwengu leo kuhusu mwezi, mjadala mkubwa kwa sababu imefungamanishwa na mambo ya ibadat. Ndio maana wanakuambia hapana, mpaka tuuone. Lakini kuna watu wasema miili yao iko hapa, nyoyo zao ziko Saudi Arabia. Tunaishi nao hapa, lakini nyoyo zao haziko hapa, wapo hapa jisman bila ruh, kwa sababu ya mijadala ya mwezi. Kwa ajili hiyo basi, tarehe yetu ya Kiislamu ni muhimu sana. Namaliza kwa kusema, ukifanya ibada, ukishughulika na mambo yako ya dini, mwezi wako, tarehe yako ya hijra, usigeuke, usisikilize mapingo ya wenye kupinga. Maana kuna watu watakwambia, kwani Mtume alijua wewe kama kuna mambo ya hijra? Hii bid'a zenu acheni. Mwambie nipishe, endelea wewe kupinga, mimi nitashughulika na kile ambacho nakiona ni muhimu katika dini. Kama wewe ulifahamu kullu bid'atin dalala, hivyo na mimi ninayo ufahamu yangu niliyofundishwa kutoka katika salafu salih, akina Imam Shafi'i walikuwa wakisema albid'atu bid'atan, bid'a zinagawika, sio bid'a moja tu unayojua wewe. Mwambie nipishe, nipishe. Tumeshachoka kusikia, kujibizana, kupigana vita, kwa sababu ya kila mtu anataka ufahamu wake yeye ndo watu waufuate. Mwingine yoyote mwingine akifahamu asiufahamu yeye yuko motoni.
Twendeni tukaishughulikie historia yetu, tarehe yetu. Usizunguke, usigeuke, acha wanachokizungumza watu, endelea na mapambano ya dini yako. Imam Ahmad ibn Hanbal siku moja alitembelewa na Hatimul Asam katika nyumba yake. Huyu Hatimul Asam ni katika watu wenye hikma. Imamu Ahmad akamuuliza swali, kaifa salamatu minan nas? Hatim, nakuuliza swali, nifanye nini mpaka nisalimike na watu? Nifanye nini mpaka niipate salama kutokana na watu? Hatim akamwambia Imam Ahmad, tu'tuhum wala ta'khudhu minhum, yani an tu'tiyahum min malik wala ta'khudh min malihim shay'a. Ukitaka kusalimika na watu, nambari moja, iwe unawapa wewe tu, wewe usichukue chochote kutoka kwao. Hii ni siasa maalum na njia maalum tulio hapa tuhifadhi. Ukitaka usalimike na watu, fanya hivi. Nambari moja, wewe wape, lakini wewe usichukue kitu kutoka kwao. Unaweza hivyo? Tuanze. An tu'tiyahum wala ta'khudhu minhum shay'a, wape lakini usichukue kitu. Nambari mbili, akamwambia yu'dhunaka wala tu'dhihim, wao wakuudhi tu wewe, lakini wewe usiwaudhi wao. Tunakwenda, acha wao wakuudhi, lakini wewe usiwaudhi. Wewe vumilia udhia wao, lakini wao watakapofanya vyovyote. Nambari tatu anasema an taqdiya hawaijahum wala ta'khudhu minhum shay'a, ni wewe kukidhi mahitaji yao, haja zao, shida zao, wewe zikidhi, zitengeze, yafanye mazuri mambo yao. Lakini kwa kuyafanya mazuri mambo yao usiwaambie nilipeni kiasi fulani na mimi nataka mnifanyie jambo fulani. Hapana, free of charge. Wewe wafanyie tu, wewe usifanye kitu chochote. Imam Ahmad akamwambia man yastati'u dhalik, ni ngumu sana hivyo, yani mimi nawapa tu, mimi sichukui chochote, alafu wao wananiudhi, mimi siwaudhi, alafu mimi niwatengezee mambo yao bila kuambia nataka kitu fulani, basi na mimi mnifanyie hayo. Hayawezekani, hakuna anaweza hivyo. Hatimul Asam akamwambia walaitaka taslam, mimi nikwambie, hata kama ungeweza kufanya hivyo bado husalimiki na watu. Wasema si ni ngumu? Hata ungeweza, ingawa rahisi. Wewe unawapa, huchukui kitu, wanakuudhi, we huwaudhi, unawatengezea mambo yao bila ya kuwakalifia jambo lolote. Hata ukifanya hivyo bado hujasalimika na watu. Kwa hiyo unafikiri kuna salama yoyote? Bwana, sijui nifanyeje, naona kila ninachofanywa ananilaumu tu. Ridha nnas ghayatun la tudrak. Inafika pahala waache watu, kama unawahisi wewe na waache na mambo yao, waache na mambo yao. Lakini kutafuta radhi za watu ni malengo ambayo hayajafikiwa na mtu yoyote, hata Bwana Mtume Muhammad. Walikuwa wanamtukana, walikuwa wanampiga vita, walikuwa na kila mambo wamemtupia Rasulullah. Je, kuna naye aliyekuwa ana uwezo wa kuweza kuwa convince watu kuliko Mtume? Kulikuwa kuna uwezo wa mtu kutoa ufasaha kumshinda Mtume? Mtu anapata wahi, lakini pamoja naye anamwambia mchawi tu.